Baby, uko wapi? Hebu naonyesha ulipo na msukuma Diamond kuonana naye. Dula ndo msanii wa Singeli ambaye anaongoza kwa kucheat. Tegemea ndio kitu nilichokipata.
Okay. Anyways, tumeona tumesikiliza baadhi ya nyimbo mpaka sasa nadhani nyimbo tano zimeshachezwa.
Yeah.
Nyimbo ipi ambayo imekucheza?
Nawaza na nyimbo ambao imenikosha mimi na naamini imenikosha kila mmoja kwa sababu Diamond EP yake nahisi amelenga sana international kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, amelenga sana international, lakini Nawaza ni ngoma ambayo kwangu mimi ndio my favorite song. Nawaza neno alofanya Mbosso kwa sababu mimi Mswahili, unajua bwana, kwa hiyo Nawaza hatari, kaimba vitu ambavyo mtu haufikirii. Yani watu wengi wanaimba, lakini kuimba kitu unique, kitu cha kitofauti ndio kitu hivyo. Yani Nawaza mimi nafanisha na ile nyimbo alimbaga, je, nikifa kesho sijui, oh, bado naiwaza sana. Yani kawaza kitu ambacho yani unajua Nawaza ni mfano Ruge Marehemu Ruge angekuwepo, kwa sababu tunajua Ruge ana nafasi kubwa, angekuwepo angetoa neno gani katika muziki wa sasa hivi? Kawaza Mzee Nyange baba yake angekuwepo, Uncle Shate angekuwa kimahaba na mama Dangote mama yake. Kwa hiyo kawaza vitu vingi unajua, atakuwa Mzee Shamte wa zamani alikuwa hatari sana kuliko Mzee Shamte. Kwa hiyo sidhani kama Mzee Shamte angepata hiyo nafasi, sidhani. Kwa hiyo kawaza kama fulani amazing.
Okay.
Yeah.
Umewaza hapo vya kwako.
Na mimi nimewaza vya kwangu, nimewaza kweli, nikasema kweli Uncle Mshate ukimwangalia ni kijana, lakini ukimwangalia Mzee Nyange picha zake ni kijana fulani hivi. Kipanda ashuki yule mzee, si ingekuwaje? Nimejaribu kuwaza lakini sikuweza jibu ya.
Okay, unadhani Diamond anawashindia wapi? Anawashinda wapi hawa wasanii wenzake wengine wa Tanzania?
Sehemu nyingi, kwa sababu kwanza Diamond ni msanii, sidhani kama wanashindana cha kwanza, lakini pia kana kwamba wanashindana basi Diamond kajipanga kwenye vizuri sekta ya promo, EP, sidhani kama kuna msanii ambaye alitoa EP kama alivyotoa Diamond. EP kai promote, umeona uwezo sema alikofikia ana haki ya kufanya vitu vikubwa, kwa sababu watu wengine wanachia tu kesho na EP, waacha tu kawaida, lakini akachia EP kikubwa, watu ma vibe kama hivi, tumeenjoy, tumekula, tumekunywa, umeona bwana, kaalika watu tofauti, watu sale, yani anastahili kuwa mkubwa katika nchi yetu kwa sababu anafanya vitu vikubwa kwa ambao upo. Kwa hiyo hivyo
Okay, ila ndugu yangu mkali, viatu vya Diamond umeviona lakini amevaa siku leo.
nimeviona vya Zuchu vile.
Vile viatu vya leo ni vya Zuchu.
Vya Zuchu vile.
Okay.
Vya Zuchu ni vya Zuchu kabisa vile.
Mbona Diamond na Zuchu ametumbuiza pale. Unadhani zile stories za chini chini kuwa Mondi na Zuchu wanatoka ni za kweli?
Sio mtu na mpenzi wake kabisa. Wewe kwani mgeni wa mapenzi? Sio kwa sababu Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake zaidi. Na nyimbo ametuimbia, wametukwambia, wametuambia, ametuimbia sasa inatuhusu nini? Yaani kwa tunavyozungumza hapa, majibu yetu yapo kwenye nyimbo inatuhusu. Nyimbo ya Diamond na Zuchu ni kali. Wametuambia sisi ambao tunasema bora Diamond malaya, utamweza wewe. Dawe Zuchu Diamond alikuwa na Zari na Tanasha mzuri, Hamisa Wema. Kwa ametuambia bwana inatuhusu, inatuhusu kwa ametuimbia. Kwa hiyo Isa Azam, tumefoeka.
Mkali wenu.
Tumefoeka.
Kijana ulo msichana mzuri.
Comedian pekee mwenye mwanamke mzuri na yule kwa mshenga wangu.
No doubt, no doubt, no doubt.
Sema kweli. Mke wangu ni four. Mke wangu ni nani?
No doubt. Ni poa.
Mzuri. Pini. Huyu ndo mshenga.
One love sana, nashukuru sana baba.
Asante sana.
Uko hapo ndugu yangu hapa. IP kubwa, IP bora, hatufikiri hapo.
Hatari. Hatari.
Jana tutaingia Marekani na Uingereza.
Tuingie mwanangu, tushaingia babangu. Ukraine, Urusi tunaingia japo kuna vita.
IP kubwa.
Isa
Hamna tu.
Putin anasikiliza force hivi Putin.
Azam, amini Isa mkali wenu alikuwa anatuuliza hapa kirefu cha IP ni nini? Hebu tusaidie kujua.
Kirefu cha IP watakuja kujua na wasomi. Ila IP ni kubwa sana, ina nyimbo chache lakini IP na nyimbo nyingi sana.
IP tu. Kama many tape.
Ama album. Tumeshangaa IP nyimbo kubwa ni nyingi, nyingi sana. Yaani IP nyingi nyimbo 3, 4, 5.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Sasa IP ni nyimbo 10 nyingi sana.
Na sio IP ni EP. Sio IP ni IP Iceman. Ni EP.
Za ndani kabisa, za ndani kabisa. Kesho kuna shughuli nyingine. Element tutakuwa baharini, yani ni vita kubwa. Vita ya muziki. Tumetenga bilioni 4. Bilioni 4 kwa ajili ya vita ya muziki.
Inafika tano, inafika tano sasa hivi.
Ya vita ya muziki. Maana ndugu yangu, malizia baba.
Asante.
Nyumbulika baba, nyumbulika.
Nanyumbulika.
Kuwa huru. Kuwa huru, karibu.
Burudani. Na tena nilipopendeza.
WhatsApp. Na nafsi yako wewe. Sawa.
Oh, asante wanapoa. Na kitu ambacho hajui.
Four huyu hapa ndio kwa sababu Diamond kwa 64. First of all, cha kwanza kabisa haijawahi kutokea.
Hakijawahi kutokea.
Usimalize maneno, nenda wala.
Wala sana, wala sana.
Nenda wala, nenda wala. Nenda wala. Umekuja na Range, umekuja na Crown.
Ah, crown.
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 Ana Range, ana Crown, ana Discover. Tajiri mtoto.
Mwamba kabisa.
Hatari.
Balaa.
Bala.
Bwana harusi.
Bwana harusi.
Weka mambo.
Comedian ni mwanamke mzuri kuliko wote. Kama nimekuja naye. Wala, ndugu yako Isa. Sile kwa hiyo akifanya chizi naye anakuwa taila.
Kuna kauli kwa unapenda kutumia wa Makonde tunasemaje?
Watoto wa Mtwara tuna fujo, yani tuna mambo ya matata matata.
Okay, watoto Mtwara tunakuja. Ile ilikuwa inaonyesha kama uko very supportive kwa Harmonize, lakini pia kuna watu hapa walikuwa wananong'oneza wakasema, "Hey, Mkali Wenu amekuja kwa Diamond. What's up Harmonize tuko naye tena, tusupport tena au nini?"
Hapana, mimi napenda muziki mzuri. Diamond ni mtu ambaye ameinspire vijana wengi kwa sababu hata Harmonize yenyewe asingekuwepo bila Diamond. Mimi namkubali sana Diamond Platnumz, namkubali sana Harmonize, namkubali kila mtu ambaye anafanya muziki mzuri kwa sababu wao wameanza kuwepo kabla yangu mimi. Na mimi ni mchekeshaji, mradi nizidi kufanya vizuri, muda mwingi natumia kuwatania wao. Namtania sana Diamond ukiangalia sana. Content zangu zinaenda tu wazidi kunifahamu. Namtania sana Harmonize. Kwa hiyo mimi ni mchekeshaji, mimi sio msanii kusema labda mimi Country Boy ni timu Harmonize tu, au mimi Ibra ni timu, au mimi Zuchu ni timu Wasafi. No, mimi ni mchekeshaji na base kote kote. Kwa Harmonize akiniita naenda, kwa Alikiba, kwa Ben Pol, kwa yeyote, kwa sababu mimi sina maisha mazuri bro, mimi bado natafuta maisha. Kwa hiyo sijua eti niseme mimi na timu Harmonize au mimi timu Diamond. Hapana, Diamond anipi hela, ala Harmonize anipi hela. Ni mabrother tu wanapambana. Ukiangalia story ya Diamond ni mtu ambaye mtu ukikaa ukimsikia Diamond basi atakuwa huko timamu kiakili. Alikotoka Tandale bro, kwenye maisha magumu mpaka sasa hivi kasimama. Ukiangalia asilimia kubwa ya watu amewaajiri watu, wanapa watu riziki. Kwa hiyo ukimsikia atakuwa una akili. Angalia pia tena Harmonize naye katoka mbali, kasapotiwa na Alikiba na Diamond manake, lakini sasa hivi naye ananyanyua vijana wengine wakina Angela, wakina Ibra, anapambana kuwainua wazazi wake. Kwa hiyo pia ukimchukia Harmonize kwa una akili. Mtaki Alikiba alikadhalika na wasanii wote. Kwa hiyo mimi ni mchekeshaji ambaye yaweza kuwa kuna asilimia kadhaa hata 30 au 20 nategemea wasanii hao Diamond, Harmonize kusababisha mimi comedy yangu zidi kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi sio timu Harmonize wala sio timu Diamond. Ya mnaniku. Watoto wa Mtwara ni idea tu ambayo ipo. Watoto wa Mtwara tuna fujo. Haimaanishi kwamba kila mtu wa Mtwara ni timu Harmonize au kila mtu wa Kigoma ni timu Diamond, hapana.
Anyways, rafiki yako Dulla Makabila amemchora mke wake tattoo kwenye kifua.
Ana akili yule. Wana akili wewe, mwanamke unamtoa kwenye gari, una akili, ile sio akili. Dulla Makabila ni wasanii ambao yaani Dulla Makabila ashukuru tu Mwenyezi Mungu singeli mtu mwingine hana akili. Serious. Dulla Makabila ni msanii ambaye hana akili. Unamtoa vipi mwanamke kwenye tattoo? Sio mapenzi. Kiislamu, dini ya Kiislamu, dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Na mwanamke ambaye anafurahia mpenzi wangu ananipenda, naye hana akili kwa sababu kwanza Kiislamu hii ni dhambi kumchora mtu tattoo. Lakini pia hamna mapenzi hayo. Yaani just imagine mama yako mzazi alokuzaa kakuweka tumboni miezi 9 tu kakuchoka kakutema. Mwanamke ambaye unajua leo kubwa ni mtadumu. Dulla Makabila mwenye daily anabadilisha wanawake, mke wake yuko Ulaya. Yaani naombea siku mke wake aje tu ghafla. Kama Dulla alale akae siku bila demu Dulla Makabila. Haiwezekani. Dulla kila siku Mungu lazima anipige video call. Oya mwanangu hivi na hata nikipiga simu hapa naambia oya mwanangu niko na demu. Dulla Makabila ndo msanii ambaye hawezi kulala bila kufanya mapenzi. Mke wake yuko Ulaya anamwongopea, lakini Dulla anataka kuna demu kifuani. Mke wake akapiga simu, ambaye demu tulia, anapiga simu, hello baby, uko wapi? Hebu naonyesha ulipo, anamsukuma demu alikoponana naye. Dulla ndo msanii wa Singeli ambaye anaongoza kwa kucheat. Dulla Makabila. Na nachomba hata mke wake alipo kwa kirudi apime naye kwanza HIV kabla ya kuendelea kufanya naye sex. Dulla Makabila ni msanii wa Singeli kuliko msanii mwingine yeyote.